Dada, tumbo linauma.
Tumbo linauma kivipi?
Mi sijui ila linauma na inachomachoma moto unawaka tumboni.
Pole, jikaze. Jikaze mdogo wangu.
Nyinyi watoto mna shida gani? Mbona mmekaa hapa na sare za shule? Hamtaki kwenda shule au?
Hapana dadangu. Sio kwamba hatutaki kwenda shule. Kuna tatizo na ndio maana umetukuta hapa.
Aya, niambieni mna shida gani?
Wakati tunaenda shule, ghafla mdogo wangu tumbo likaanza kumuuma. Limembana sana. Dadangu, hatuna msaada wowote. Hata mama tumemwacha nyumbani ni mgonjwa. Inafika mwezi sasa yupo ndani tu, na tunapata shida sana. Hususan mimi nimekuwa kama kichwa cha familia sasa.
Sawa, poleni sana. Kwa hiyo unahisi mdogo wako tumbo linamuuma, shida ni nini?
Mara nyingi akilalamika tumbo, basi naamini ni njaa, kwa maana hata jana tulikula mchana tu mpaka sasa hivi, na ndio tunaenda shule hivi.
Chukueni hiyo mkanunue mihogo au maandazi kupunguza njaa, kisha muende shule, sawa?
Mungu akubariki. Asante sana dada. Sasa hivi kwenda shule tutaenda kuchapwa, labda tutaenda kesho tu.
Hamna kurudi nyumbani, nendeni shule. Ni heri nusu shari kuliko shari yenyewe. Yaani ni bora kuchelewa lakini mfike. Na mueleze walimu wenu kinachowasibu. Msifanye masiara na elimu. Mnaniona mimi sijasoma, ndio maana naishia kudanga tu.
Kikweli kaka, hicho ulichokifanya umekosea sana. Unapataje ujasiri kumuingiza mwanamke mwingine katika chumba chako wewe na mke wako? Alafu kaka, mbona magesti yapo mengi? Kwa nini usingeenda kufanyia hata huko mbali?
Imekuwa kama ajali tu sister. Hautaki kuendelea kunilaumu sana. Mimi naona sasa hivi tuangalie ni jinsi gani ya kufanya ili mradi kumtuliza wifi yako.
Kiukweli mimi hata sijui kaka nakusaidiaje. Maana ni aibu sana mtaani. Alafu kaka, ndoa ni jambo kubwa.
Ni kweli nimeshajifunza. Ila lakini tuachane na hayo yote. Hebu niambie, ulikuja kwa shida gani kwani?
Issue ni ile ile kaka, kuhusu ile pesa ya msingi ulioniambia. Si uliniambia nije kuchukua leo au umesahau kaka?
Ah, okay. Nakumbuka. Naomba nipe siku mbili tatu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Maana mipango yangu imefeli wiki hii.
Sawa kaka, fanya kweli basi, maana chenga zimekuwa nyingi sana.
Ni wewe kifagio wewe.
Oa vipi babu?
Wemboni.
Yaani watoto wa kike mnalala mpaka saa hizi. Kama hamjapitia kwenye mikono ya manyakanga au makungwi. Maana mtoto wa kike kulala wakati wa kuamka ni matusi.
Chaugwadu, hebu acha matusi basi. Wewe mwenyewe unamkumbuka kunguru wako au unaongea tu?
Mimi kunguru wangu namkumbuka vizuri sana. Na ndio maana hata niwe na usingizi vipi, siwezi kulala wakati wa kuamka. Maana kulala wakati wa kuamka ni matusi makubwa sana. Sijui nyie vigego.
Oya, unajua sisi tumelala saa ngapi unakuja kutupiga piga kelele asubuhi. Halafu kama mafunzo ya nyakangako na nyakungwi yangekuwa yamekuingia kichwani, usingekuwa unalala na kuamka kama sisi.
Waliokupa mafunzo yenyewe kwa ushaachika, wanadanga tu kama sisi hapa magetoni.
Shoga, hebu mwambie umala mzoefu. Mtoto mdogo una mambo makubwa.
Nitawazalilisha nyie mbwa, ntibueni tu. Vipi lakini mko poa?
Fresh tu mshikaji wangu, vipi huko?
Nimekutana na majanga, nitawahadithia baadaye.
Habari zenu?
Nzuri tu, za kwako?
Salama tu, karibuni. Tunasaidia nini?
Samahani kakaangu, tunamuulizia kaka mmoja mwanasaikolojia. Nimemleta rafiki yangu, ana matatizo na ndoa yake.
Ah, sawa. Lakini bila shaka mtakuwa mnamzungumzia Mbwela, si ndio?
Ehe, ni huyo huyo Mbwela Kilapo. Maana kuna kipindi nilikuwa na matatizo ya kiakili baada ya kuachwa na mume wangu, ila yeye alinisaidia kuniweka sawa. Hivyo nimeamua kumleta rafiki yangu ili aweze kumsaidia, maana hapa alipo hayuko sawa. Nimejaribu kumpigia Mbwela simu lakini hapatikani namba yake.
Poleni sana. Ila kwa sasa Mbwela sidhani kama ataweza kuwasaidia, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwa sasa hayuko sawa.
Hayuko sawa? Una maana gani kusema hayuko sawa?
Basi bwana, si ndo akaanza kunikimbiza kwa sababu walikuwa wanataka wanibake.
Ila hao majamaa wanangu maboya sana. Sasa natakaje kumbaka malaya? Yaani hapo wasingekubaka mshikaji wangu, wangekuwa wamekufanyia surprise ya mapenzi. Unaijua hiyo eh?
Wewe kifagio wewe, unaongea tu yani. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama mtu kuingilia bila ridhaa yako. Yaani ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Hata uwe malaya vipi.
Ikawaje?
Iweje tena? Ndio akatokea mkaka mmoja hivi, kaja kunisaidia. Yaani sungusungu sungusungu, mwanajeshi si mwanajeshi, nimeshindwa hata kumuelewa. Kwa hiyo huyo ndo aliyenisaidia. Nikapona na kibako. Yaani nilitamani sijui nimlipe nini. Hela sina. Yaani pale akisema chochote nimpe, ningempa. Kwa sababu tu alivyofika kafoka. Oya, mwacheni huyo demu. Nikaona watu wamegata. Dakika hizi mbili wamefutika. Huyu kaka huyu katokea wapi? Kwa ndio hivyo shoga zangu, ndo haya yaliyonikuta jana mwenzenu. Na ikuishia hapo. Nilikoenda huko nimefumaniwa. Kumbe yule bwana na mke wake. Mke wake kaja nginja nginja winja winja. Nimeondoka pale bado ugomvi hujaishi. Yaani jana ni majanga plus majanga. Yaani nashindwa hata kuwaelezea vizuri.
Unajua nini Chogwadu? Yaani yule jamaa hakuna chochote alichokuwa anakitaka zaidi ya kuwa na wewe. Sema tu alishindwa kukuambia mshikaji wangu.
Wewe yule mkaka alivyokuwa anaonekanika hana taba na mimi. Kwanza advertise inaanza, kanisaidia alafu kaondoka. Na yote hiyo kile kinguo nilichokuwa nimekivaa hata kushawishika hajashawishika. Yaani yuko serious. Sijui ni mwanajeshi, sielewi. Kwa hata dalili ya ngono hakuionyesha.
Kumbe mpaka leo watu wema bado wapo duniani.
Wapo, huyo mkaka yuko serious. Baada ya tena nikamwambiaje, naomba basi unisindikize. Kaniambia we, shi hapo hapo.
Sema nini Chogwadu? Sio kila mtu anafagilia vitu kama hivyo.
Tena watu tusifanye mambo yetu. Hebu muangalie.
Vipi kwema?
Kwema, shikamoo.
Chaugwadu nimemkuta?
Ndiyo mkuta.
Wanitie.
Sawa. Bwana, baba mwenye nyumba yako. Kumbe huyo asomi. Malizane naye. Baba mwenye nyumba, shikamoo.
Marahaba. Vipi kwema? Nimefuata pesa yangu ya kodi.
Naomba univumilie kidogo, kwa sasa hivi bado sina hela.
Hivi kwa nini kila siku ikifikia tu muda wa kodi unakuwa mzito kulipa kodi? Kwa nini?
Sasa unafikiri kama sina hela nitakupa nini?
Kama huna si utoke kwenye nyumba yangu. Wenye hela zao waje.
Naomba tu nivumilie kidogo.
Ni kila siku ikifikia muda wa kulipa tu, mara siku mbili, mara siku tatu, huo ukorofi. Sawa, nakupa siku mbili. Nikija hapo kama hujanipa pesa zangu, unaniachia chumba changu.
Baba mwenye nyumba, kwani tumalizane tu kikubwa.
Malizana kikubwa kivipi yani?
We naye kama mtoto mdogo, yaani unakuwa unakuja tu hapa unalala, au unaniambia twende sehemu tukajiachie, alafu tunakuwa tumemalizana. Au unaona
Kumbe wewe ni mjinga eh? Mimi niache kuchukua kodi yangu kwa sababu ya ujinga wako. Mimi na mke na watoto ambao wananitegemea kupitia hii nyumba, na ulichokuwa nacho wewe na mke wangu pia anacho. Kwa hiyo kuwa na heshima.
huyu baba mwenye nyumba naye mshamba. Mwenye nyumba wote wanakupigwa wajanja, lakini huyu mshamba.
Mambo vipi bro?
Kama kawa vipi?
Ah, safi. Samahani ndugu yangu. Tuna shida na Big Kaka. Sijui tutampata wapi maeneo haya.
Bikaka mbona kasafiri kitambo? Vipi mbona zeshen?
Ah, okay, sorry. Huenda ukawa unifahamu, lakini mimi mdogo wake na hawa ni dada zake na wana shida naye.
Sikiliza nikwambie, Big Kaka ndugu yake ni Chichi tu. Ukimtoa Chichi amebakiza pombe na bange. Sasa ukiniambia wewe ndugu yake, nyie ndugu yake naelewe vipi? Sikilizeni nyie Fidodido, nishawaambia. Big Kaka shasafiri, kwa mnaweza mkajichenga.
Yaani dada, hili tukio sio mara ya kwanza kwa Gwaswa, ni mara kadhaa namfumania, lakini sasa imezidi. Yaani chumbani kwangu, mashuka yangu, kitanda changu. Dada, nimechoka. Dada, kwani kakosa nini kwangu huyu mwanaume?
Naumia sana dada.
Huyo mwanamke uliyemfumania naye unamjua?
Ndiyo dada, namjua. Ni kibinti fulani hivi wanakiita cha ugwadu, ni kimalaya fulani hivi mtaani.
Namsikia sikia. Ni machachari sana kama jina lake, ila sijawahi kuonana naye.
Ndo huyo huyo dada.
Mdogo wangu, kwa sasa kama unavyoniona bado naumwa, ila niombee kwa Mungu nipone. Nikipona nitazungumza na shemeji, lakini pia ikiwezekana nitazungumza na huyo binti kama mdogo wangu, ili niweze kumwambia aache kutembea na wanaume za watu. Lakini jitahidi kuwa mvumilivu, usiombe talaka. Ndoa inahitaji uvumilivu sana. Wanaume ni kama watoto. Jitahidi, angalia jinsi ya kuishi naye. Kikubwa kuwa mpole, jishushe. Naamini ipo siku atabadilika.
Marahaba wanangu wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Ndo mnarudi shule saa hizi?
Ndiyo, ila tena leo tumechapwa kwa kuchelewa.
Du, poleni sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, waendeleaje na hali yako?
Namshukuru Mungu, japo hali yangu bado, ila mama yenu mdogo amekuja, nimepata hata nguvu ya kunyanyuka na kuongea.
Mungu mkubwa. Miogo yako hii hapa. Mimi na Tunu tumeshakula ya kwetu.
Mmepata wapi? Maana hatukuwa na pesa hata kidogo.
Kuna dada mmoja alinikuta naumwa na tumbo la njaa, akanipa hela, mimi na dada tukaenda kununua mihogo.
Inaonekana huyu dada ana huruma sana.
Wewe vipi? Una shida gani?
Vijana kwa Mchome wamenipiga.
Vijana kwa Mchome?
Ndio.
Obe kaka, uso muda mwafaka kabisa kufanya hiyo issue yani. Cha kufanya hapo ni kukaa chini na kumuuliza vizuri yani, kwamba imekwaje kwaje yani, hawa watu ni wakina nani?
Kuna wakati mtu unataka kuitengeneza amani ya moyo wako na maisha yako, lakini kuna watu wanakulazimisha uweze kufanya vitu vibaya. Hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama mtu kuichezea damu yangu. Na kila mmoja anajua kama huyu ndo ndugu yangu wa mwisho ambaye kabakia. Alafu mtu anapokuja kuanza kuchezea chezea mwili wake na kuanza kumpiga, inanitia ghadhabu sana unajua. Mimi sipendi damu yangu ichezewe.
Oya Bigi, mimi ndio kila kitu mwanangu. Najua jinsi gani jinsi inavyokuuma yani. Lakini sasa hivi wewe kaa chini, angalia kwanza dogo afya yake inaendeleaje yani. Ikiwa poa nini fresh nganga nganga mwanangu, ndio unatimba mwanangu, unafanya hiyo issue. Inakuwa shikopa kabisa yani mwanangu.
Samahani kaka, nilishindwa kujilinda.
Kwa kuwa uko hai basi sio tatizo. Tatizo lipo kwa ambao wamekuumiza. Unawajua ukiwaona?
Ndio nawafahamu, ni Mwashinga na Mayuki.
Zumba na Ngadu, mimi nadhani nyinyi mnajua nini cha kufanya. Nyinyi andaeni mazingira hapa kuangalia usalama na kila kitu. Mimi natoka kidogo.
Chopa chopa big kaka. Haipingwi. Alafu kuna ndugu zako walikuja kukuulizia.
Chichi ndio ndugu yangu pekee ambaye amebakia. Kiacha wewe Ngadu na Zumba, nyinyi ndio marafiki zangu wa maisha. Zingatieni hilo. Asije mtu yoyote akajifanya eti mimi ni ndugu yake. Asije mtu yoyote akajifanya eti yeye ana uchungu na mimi. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uchungu na mimi zaidi ya ndugu yangu Chichi na nyinyi marafiki zangu, kwa sababu mnajua thamani yangu. Sawa?
Vipi kuhusu mzigo sasa?
Kuhusu ule mzigo baki nao, nikiuhitaji nitakwambia.
Wewe. Yani acha shobo na vichakubimbi yani. Yaani Mungu Bigi ameshasanua kila kitu yani. Kwamba sisi ndio ndugu zake yani. Hakuna mwingine yani. Kwa sasa ni wewe, acha shobo na watu hao ya mwanangu, kausha. Shobo acha.
Shobo nimempangilia midundo. Anatakiwa ajue kabisa sina shobo. Acha filimbi wewe.
Oya dogo. Acha dharau mwanangu. Kwa mimi ninapiga filimbi au sio? Usinichukie bado baridi mwanangu. Sasa hivi nitakushaje sasa hivi mwanangu? Kisukari wewe.
We kichuchu, mi sio kisukari. Wewe endelea kuyabananga tu kama samaki unatafuta mvuvi, nitakuvua.
Ah? Unanihitaji? Yaani samaki mwanangu. Eh? Kuba baba babake yani. Yaani kwa mimi samaki, afu mimi kichuchu yani. Oya mwanangu, unanichukuliaje? Kwa sababu nikuonyeshe sasa.
Oya we, kwani nyinyi hamjamsikia Bikaka alivyowaambia? Acheni hizo pigo za kishamba, kila siku mnakuwa mnazingua na nyinyi. Hamjui kwamba mnakuwa mnawapa upenyo maadui eh?
Kwani mimi nina shida basi? Si huyu mtoto analeta shoboshobo, ajifanya anayaweza. Choko mchokozi nini?
Wewe. Chunga kauli yako mwanangu. Chunga mwanangu. Takutia wewe kwenye pala hilo mwanangu. Wewe.
Kiukweli mimi siridhishi na maisha wanayoyaishi. Sawa, nimewakosea, ila sidhani kama walipaswa kunitenga kiasi hiki. Kiuhalisia tu yale maisha wanayoyaishi sio hadhi yao. Unajua brother kaacha nyumba, kaacha gari ya kutembelea, kaacha karibia kila kitu ambacho kiukweli alitafuta kwa jasho lake. Sasa sidhani kama alistahili kuishi maisha ya tabu ya dhiki kama haya anayoyaishi sasa hivi. Ndio maana napambana sana ili aweze kurejea katika hali yake ya awali. Mimi ni mkosaji sawa, lakini yeye kama kaka yangu alipaswa kunisamehe. Nishamfuata mara kadhaa, lakini amekuwa ni mtu ambaye ananikwepa.
Nibla, unajua umemkosea sana kakako, na wala wewe hukutakiwa kulifanya hili, kwa sababu kakako alikuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Yaani mpaka hapo ulipofikia, yeye ndo alikuwa na mchango mkubwa sana. Yaani ulivyotoka tu chuo ukarudi nyumbani ukaikuta kesi, na wewe haukufikiria na wala hukutaka kutafakari kwamba hii chanzo ilikuwa wapi na wapi, ukaamua tu kwenda kumkandamiza kakako badala ya kumtetea. Hivi unadhani ni nani ambaye atakayekubali? Yaani hata kama ni mimi, yaani unatoka huko unakuja kuna kesi unaikuta, alafu baada ya hapo unakwenda kuisimamia ile kesi wewe kama vile unaifahamu vizuri, unanifunga. Hata kama mimi nikija kutoka, unadhani nitakuwa na udugu na wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo ulitakiwa kwanza utafakari, kisha ndo ungechukua hayo maamuzi. Lakini wewe ukufikiria kama binadamu na ukaitumia vibaya elimu yako kumkandamiza kakako. Hivi unaona sahihi kwa upande wako?
Gamba, ni kweli uyasemayo, lakini hii kesi mimi niliikuta wakati natoka chuo, na kama unavyofahamu mimi nimesomea sheria. Hivyo nilivyorudi tu, familia ya marehemu shemeji yangu ndo wao waliniambia kuwa kaka anahusika moja kwa moja katika kifo cha shemeji yangu pamoja na baba yangu. Kwa hiyo sikuona namna yoyote ile zaidi ya kufuata sheria, na kama unavyofahamu sheria ni kama msumeno, inakata huku na huku. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje hapo?
Unajua, nikwambie kitu rafiki yangu. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana hapa duniani, lakini utofauti wa binadamu na wanyama ni kupewa akili na ufahamu. Sisi wanadamu tumepewa akili na ufahamu, na ndio maana leo tunatambua ili baya, ili zuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani ungemwacha kakako, kwa sababu hata hicho anachokifanya yeye anakitambua vizuri sana. Kwa hiyo muda ukifika atakuja kukaa katika hali yake ya kawaida kama mwanzo alivyokuwa.
Mimi nimepambana sana kuweza kumrudisha katika hali yake, nishaomba sana msamaha. Sasa Gamba, wewe ukiwa kama rafiki yangu, mimi nakuomba leo, naomba uwe mkono wangu wa pili kuweza kufanikisha hili swala, ili mradi tu kaka yangu aweze kurudi katika hali yake. Hebu angalia, mdogo wangu Chichi alipaswa kuwa shuleni, lakini na yeye ameungana na kaka, wananitenga. Nashindwa jinsi gani nifanye ili niweze kuwarudisha katika hali yao. Yule mtoto anakosa matunzo, anakosa haki yake ya msingi. Naomba unisaidie tafadhali ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kufanya ambapo pale mimi ninapoweza. Karibuni shemeji. Hapa mimi ndo nyumbani kwangu na ndo makazi yangu ambapo unapopatikana sana hapa. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante sana shemeji, pia nashukuru kupafahamu hapa. Ila kuna kitu naomba nisaidie. Naomba ujaribu kuongea na rafiki yako, labda yeye anaweza akakuelewa, kwa sababu hii hali inaniumiza sasa. Kila ninapoongea naye hataki kunielewa. Nimemwambia ili kaka yake arudi katika hali ya kawaida, amwache tu, yule ni mtu mzima, atakuja kurudi mwenyewe kuliko hivi anavyomfatafata.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Nina imani hakuna kitu ambacho kinachoshindikanika.
Sawa.
Hivi unajua nimekuvumilia kwa mengi sana we mwanaume, lakini unaniona mimi ni mjinga. Hivi unajua ni matukio mangapi ambayo unanipiga, lakini navumilia. Nimechoka, nimechoka.
Wewe usinipigie makelele ujue. Mimi mwenyewe nimechoka bwana. Kila siku ni makelele tu, kila muda ni makelele tu. Eh? Hivi ni kosa gani lisilosameheka sasa?
Aha, unachukulia rahisi kwa sababu wewe ndio uliofanya. Je, ningefanya mimi ungesema hivyo au unanidharau?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama kweli wewe ni mfanyaji, basi wewe fanya tu. Ili mradi unilipizie, si ndio? Kwa sababu nakuona unataka kushindana na mimi.
Aha. Sawa.
We Tami. Tami. Unaenda wapi sasa? Kumbe ni Manta. Ujambo?
Jambo. Shikamoo baba mdogo.
Marahaba. Mbona ni usiku? Kuna tatizo?
Mama amezidiwa, anaumwa sana, lakini ameniambia kwamba nije kumpa taarifa mama mdogo.
Mamako mdogo hayupo hapa. Ametoka. Na sijui ameelekea wapi. Ila usijali. Nakuja sasa hivi hapa, tutatoka wote, sawa?
Nyie kina nani kwani?
Wewe mtoto mzuri unafanya nini sasa hivi hapa?
Wewe si unaulizwa?
Nimekaa tu mara moja. Nimegombana na mume wangu. Nimekuja tu kutuliza akili yangu.
Nyanyuka basi.
Twende chumbani.
Chumbani?
Oya, huyo hawezi kwenda chumbani mwenyewe.
Oh, kumbe ni kazi rahisi tu.